Bwana ni mwema na wakati wote. Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi wana furaha asubuhi ya leo? Ni mchana sasa. Binafsi ninamshukuru Mungu kwa kunipatia nafasi ya kufika makambi ya mwaka 2022 na kunipatia upendeleo wa pekee kufika kwenye makambi ya Mkono Vision. Ni mara ya kwanza, lakini nimelipenda hili eneo. Nimelipenda. Ninaendelea kumshukuru Mungu na namtukuza Bwana. Najua tumekwisha karibishwa, lakini wale ambao mmeungana nasi siku ya leo, karibuni sana. Tunamtukuza Bwana kwa kuwa pamoja na ninyi, na Bwana awabariki sana. Nimefurahia uimbaji, nimebarikiwa na kwaya, lakini sijawahi kuisikia kwaya Beroya ikiimba, leo nimesikia. Naisema Mungu awabariki sana. Yaani hata kama hutaki kusema mimi nasema kwa niaba ya walioimba, Mungu awabariki. Mmeimba vizuri. Nimebarikiwa kuona baadhi ya marafiki zangu hapa ambao tumekutana Kahama, lakini wengine tulionana mwaka jana wakati tumekuja kwenye makambi ya Katoro Central pale. Kwa hiyo nimefurahi kuwaona. Karibuni sana, na nipende tu kuwaambia nimekuwa hapa kwa juma zima na shule hii imenivutia. Kwa hiyo ikiwa wewe ni mzazi na una mtoto wako hajafika sekondari, lakini anakaribia kufika sekondari, usifanye kosa kumpeleka mahali kwingine, mlete hapa. Binafsi nimeona na nimeshuhudia. Hiki ni kituo kizuri kwa ajili ya ukuaji wa mwanafunzi kiroho, kiakili na kimwili. Kwa hiyo hatupigi debe, lakini ninawaambia uhalisia. Nimeona katikati ya wiki hapa na nimeishuhudia pia mambo makubwa ambayo yanatendeka hapa, na ninaona muda si mrefu Mungu ataenda kufanya jambo kubwa katika shule hii. Kwa hiyo walimu na viongozi wote wa shule, Mungu awabariki sana. Sasa niwakaribishe katika ibada ya mchana wa leo. Ikiwa unahisi kusinzia, mwambie Mungu akusaidie sana. Yaani mwambie Mungu akusaidie sana ili usilale, maana tuna kasumba kwaya zikiimba tunakuwa macho. Mhubiri akisimama tunaanza kujiandaa kuweka mapozi ya kulala kwenye. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana. Wimbo namba 178 tutaimba beti la kwanza na la nne, Ukingoni mwa Yordani. Wimbo namba 178 Ukingoni mwa Yordani, tutaimba beti la kwanza chorus na beti la nne pamoja na chorus yake, na tutasoma fungu letu. Naona maiki hii inasumbua, ikiwa nitapata nyingine itakuwa vyema zaidi. Wimbo nambari 178 tutaimba kwa tafakari, na baada ya wimbo huu tutalisikia neno la Bwana, Ukingoni mwa Yordani. Tuimbe ukingoni. Ukingoni mwa Yordani nina ya Kanaani ninayotamani, tutakaa pamoja na Yesu katika pwani, tutaimba wimbo wa Musa milele hata milele. Beti la nne. Furaha rohoni ni kuchukuliwa, 41 na aya ya 41. Neno la Bwana linasema, Farao akamwambia Yusufu, tazama, nimekuweka juu ya nchi yote ya Misri. Farao akamwambia Yusufu, tazama, nimekuweka juu ya nchi yote ya Misri. Bwana abariki maneno yake kwa jina la Yesu, amina. Bwana abariki maneno yake kwa jina la Yesu, amina. Baba yetu mwema, zungumza nasi mchana wa leo kwa jina la Yesu, amina. Kichwa cha somo nimekipa kwa wale wanaoandika, wataandika maisha ya Yusufu ni maisha yangu pia. Maisha ya Yusufu ni maisha yangu pia. Ninajua tumeisha kisikia kisa cha Yusufu na wengine tunakifahamu vizuri. Na hata wengine tunaweza tukakielezea kwa undani zaidi. Lakini inawezekana hatukuwahi kufahamu ya kwamba maisha ya Yusufu au kisa cha Yusufu ni kisa chako pia na ni kisa changu pia. Kwa hiyo mchana wa leo tunatamani kuiangalia maisha ya Yusufu kwa ufupi, lakini tukiangalia sehemu kadhaa wa kadha ambazo pia ni muhimu kwa ajili ya tafakari ya mchana wa leo, na tukienda mbali zaidi kutazama, je, maisha aliyoyapitia Yusufu ndio ambayo tunayapitia na sisi? Maana kichwa cha somo kinasema maisha ya Yusufu ni maisha yangu pia. Kwa hiyo kisa cha Yusufu ni kisa changu pia, maana kinaongelea uhalisia wa maisha ya wanadamu katika dunia ya dhambi. Yaani ukikisoma kisa cha Yusufu vizuri, utakuja kugundua kinazungumzia maisha yako, kinazungumzia maisha yangu katika ulimwengu tulioko, ulimwengu wa dhambi. Na utakapoanza tu kukielezea kisa cha Yusufu, Biblia inaanza kuambia kwa umri wa miaka 17 wa Yusufu. Yusufu kwa bahati mbaya, siwezi kusema kwa bahati nzuri, katika umri wa miaka 17 hapatani na ndugu zake kwa sababu ya njozi alizokuwa akiziota. Katika umri wa miaka 17 Yusufu anaingia katika changamoto ya kuchukiwa na ndugu zake. Hakuna sababu yoyote aliyoitenda Yusufu ya kuchukiwa na ndugu zake, lakini ni kwa sababu Mungu aliweka maono makubwa ndani yake. Kwa hiyo watu na ndugu zake walimchukia kwa sababu ya njozi alizokuwa akiziota. Lakini akaenda mbali zaidi, hata ndugu zake wakamchukia sio tu kwa sababu ya njozi alizoziota, wanamchukia kwa sababu baba yake alimpenda pia Yusufu. Kwa hiyo utagundua anaingia kwenye uhasama na ndugu, anaingia kwenye uhasama na familia yake, sio kwa sababu ya kwamba aliwakosea, sio kwa sababu aliwatendea ubaya, lakini ni kwa sababu ya njozi alizoziota, kwa sababu ya maono aliyokuwa nayo, kwa sababu ya upendo kutoka kwa baba yake. Hakulipa fedha wala hakutoa fidia ili baba yake ampende. Hakulipa fedha wala kutoa fidia ili Mungu ampatie maono aliyompatia. Lakini kwa maono na upendo aliyopokea kwa baba yake, familia yake inamchukia Yusufu. Utagundua wengi leo wako watu watakuchukia kwa sababu ya njozi ulizo nazo kwenye maisha yako. Wako watu watakuchukia kwa namna unavyovaa. Wengine watakuchukia kwa performance yako shuleni. Wengine watakuchukia kwa mafanikio ulio nayo. Lakini nataka nikwambie mchana wa leo, ikiwa Mungu ameweka njozi katika maisha yako, usijalishe watakao kuchukia, songa mbele na njozi ulio nayo.
Maana ukweli ni kwamba hatuwezi kuwakatalia watu wasituchukie. Ni kawaida ya maisha. Maana ukweli ni kwamba tuko katika dunia ya dhambi. Kuna mwingine kuvaa kwako tu hatojisikia amani. Tembea yako itamfanya mtu akuchukie. Kula yako, furaha yako katika maisha yako, njozi ulizo nazo katika maisha yako zitafanya watu wakuchukie. Lakini ninakuhakikishia, ikiwa Bwana ameweka furaha kwenye maisha yako, ikiwa Bwana ameweka njozi kwenye maisha yako, songa mbele, asiwepo wa kukukatisha tamaa. Yusufu wakati fulani ndugu zake wamekwenda kuchunga, na yeye akiwa nyumbani, baba yake anamwambia, nenda kawatafute ndugu zako, nenda kawaambie ndugu zako ninawahitaji, nenda kawaangalie wako mahali gani. Yusufu kwa upendo na kwa bashasha anaondoka, anakimbia, maana anajua anaenda kukutana na ndugu zake aliyowapenda, anaenda kuwatafuta ndugu ambao baba yake amemwambia nenda kawatafute. Akiwa njiani, eneo ambalo walizoea kuchunga hakuwakuta, ikabidi aende mbali zaidi, na kwa mbali anawaona ndugu zake wakiwa machungani. Yusufu kwa furaha akikimbia kwenda kuwapokea, lakini ndugu zake kwa sababu ya chuki hawamuoni tena na hawamtazami tena kama ndugu yake au kama ndugu yao, ila wanamtazama kama adui. Na tayari jina limeshabadilika, sio Yusufu tena, bali ni muota ndoto. Yusufu akiwa anakimbia kwa furaha, akiwa anakimbia kwa shangwe, akifurahi kuwaona ndugu zake. Na ndugu zake wanapomtazama safari hii hawamuoni kama ndugu yake au kama ndugu yao, wanamuona kama mtu tu asiyefaa. Hawamuoni kama damu moja. Wanamuona Yusufu kama mtu asiyekuwa wa damu moja na wao. Hata jina lake tena sio Yusufu kwao. Jina lake limebadilika na limekuwa muota ndoto. Chuki inawafanya kumtendea Yusufu vibaya. Nataka niwaambie wapendwa, chuki inaleta uhasama. Jifunze kusamehe. Katikati ya wiki tulijifunza somo la msamaha. Mwambie Mungu akusaidie kutokuweka makunyanzi ya chuki katika moyo wako. Moyo wako na wewe umeumbwa kwa ajili ya kusambaza upendo, sio kwa ajili ya kuchukia wengine. Chuki inaleta uhasama. Mungu atusaidie sana. Na ikiwa kuna mtu una shida na yeye, na wengine walisha hapa kabisa ya kwamba ninatamani mtu fulani afe kwa sababu alikukosea. Na hata wengine mkiwaona wanakuja mnatema mate chini, mnaona kinyaa, kwa nini waliwakosea? Mungu awasaidie. Maana yeye msalabani alitamka kauli ya kishujaa, Baba wasamehe, maana wajui. Yaani ile kauli ilitupatia ujasiri wa kuwasamehe wanaotukosea. Ukweli ni kwamba ni kazi kusamehe. Na ndio maana Isaya anasema Ukristo ni gharama. Moja kati ya gharama ni pamoja na kumsamehe mtu aliyekukosea. Hem, piga picha mama, mume wako amechepuka na umejua. Lakini Yesu anasema samehe saba mara ngapi? Maana kuna mtu kaguna kabisa. Ni kazi. Lakini hauwezi kuwa Mkristo unakuja unaimba tuenenda Sayuni na wakati una makunyanzi ya chuki na mtu mwingine. Haina maana. Na wengine tumekaa hapa tunatabasamu, tumependeza, lakini hatuongei. Mungu atusaidie miisho ya kambi hili tukasawazishe. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu wa Yusufu wamemchukia kiasi cha kwamba hawaoni tena kama ni ndugu yao, wanamuona ni kama mpitaji. Ukisoma Mwanzo 37:24, wale ndugu wakasemezana, wakataka kumuua, lakini mmoja kati ya ndugu alimpenda Yusufu, Akawaambia tusimuue, tumtupe tu shimoni. Lengo baada ya kuwa wamemweka shimoni, yeye akamtoe mule shimoni. Lakini katika shimo alilotupwa Yusufu lilikuwa ni shimo ambalo lina giza, shimo ambalo lina ukame kavu. Akiwa ndani pale hakuwa na matumaini ya aina yoyote. Hakuwatendea ubaya ndugu zake, lakini kwa sababu ya njozi na kwa sababu ya upendo kutoka kwa baba, wao wanamchukia. Inafika mahali wanamtupa shimoni. Niwaambie, lile shimo alilotupa Yusufu lilikuwa lina giza, lakini lilikuwa ni kavu. Mule ndani hakukuwa na tumaini lolote. Na ndio maana mchana wa leo ninazungumza na mtu ambaye yuko ndani ya shimo. Ataelewa kisa cha Yusufu ni kisa chake pia. Yule ambaye yuko katika giza, ndoa yake haina amani. Mtu ambaye amefilisika, mtu ambaye mahusiano yake hayaeleweki, familia yake imetanga mbali, anayetafuta mchumba ana miaka kadhaa hajapata, huyo mtu atakuwa radhi kusema kisa cha Yusufu ni kisa changu pia. Maana yuko katika giza, matumaini hakuna. Yuko katika giza, hakuna nafuu ya aina yoyote. Ni giza ambalo haoni mbele, haoni nyuma. Huyo atakuwa shahidi wa kusema kisa cha Yusufu ni kisa chake pia. Yusufu anapokaa pale ndani shimoni, hana hili wala lile, ghafla anaona kamba inashuka. Kumbe ndugu wameahirisha kumuua, wamemuuza tayari. Akiwa pale shimoni anaona kamba inashuka, kwa shauku anafurahi, akiona ni kana kwamba sasa ametoka kwenye giza, ametoka sehemu ya ukame, ametoka sehemu ambayo ni kavu, sehemu isiyo na matumaini. Shangwe imemjaa katika moyo wake. Anapopanda pasipo kuelewa, ndugu alikwisha muuza kitambo sana, na anauzwa Misri utumwani. Anaanza kufanya kazi katika nchi ya ugeni, katika nyumba ya Potifa, na sasa ni mtumwa. Lakini habari njema ni hii. Halo, mpo au mmeshaondoka? Habari njema ni hii. Ukisoma Mwanzo 39 fungu la 2, Mungu alikuwa pamoja na Yusufu utumwani. Yaani Yusufu alipoenda utumwani, Mungu alikuwa pamoja na yeye. Hiyo ndio habari njema. Ni kweli hakuwa na matumaini. Ni kweli matatizo yalikuwa ni mengi. Ni kweli alitupwa shimoni. Ni kweli sasa hivi yuko katika mazingira mapya, mazingira ambayo hayaeleweki. Lakini habari njema ni kwamba bado Mungu alikuwa pamoja na Yusufu. Nataka niwaambie, haijalishi uko kwenye ukame kiasi gani, haijalishi uko kwenye giza kiasi gani, haijalishi uko kwenye bonde la kukata tamaa kiasi gani, bado Mungu yuko pamoja na wewe. Mungu akamfanikisha Yusufu, na Yusufu akaanza kunawiri, mambo yakaanza kunyooka kama ilivyo kawaida ya maisha. Mambo yakaanza kumnyokea Yusufu. Anapofika kwa Potifa, Potifa anampenda. Na Biblia inafika mahali inasema baada ya Yusufu kuingia kwa Potifa, nyumba ya Potifa ikabarikiwa kwa uwepo wa Yusufu mahali pale. Potifa akamfanya kuwa katibu mkuu wa nyumba. Hakuna mtu aliyemwona Potifa pasipo kuanzia kwa Yusufu. Ili Potifa ale chakula ni lazima kithibitishwe na Yusufu. Maisha yameanza kunyooka katika nchi ya ugeni. Anakutana na wageni wa kila aina. Bajeti ya chakula anapanga yeye. Maisha yamenyooka. Kama ni gari la kutembelea sasa pale nyumbani kaisha pewa. Akiwa katika nchi ya ugeni, kwa sababu Mungu alikuwa pamoja na yeye, maisha kwa Yusufu yamenyooka. Ni kawaida, ni kawaida. Kuna nyakati hata sisi maisha yanatunyokea. Halo?
Yaani kuna nyakati mama ulikuwa uitwi baby na mke wako unaanza kuitwa baby. Hello. Kuna nyakati akaunti ya benki ilikuwa haisomi, lakini sasa inasoma. Kuna nyakati maisha yanakunyookea. Hizo ni nyakati katika maisha tuliyo nayo. Kuna nyakati ulikuwa unalia, lakini kuna wasaa utashangilia. Ni nyakati katika maisha. Kwa hiyo wakati huu Yusufu anapokuwa utumwani katika nyumba ya Potifa, maisha yamenyooka. Lakini kufumba na kufumbua, mwanaume huyu anajikuta yuko gerezani. Alikuwa juu, sasa hivi yuko wapi? Chini. Mimi niwaambie, vipindi vya maisha vinatufundisha kuwa wanyenyekevu. Kuna msemo wa Kiswahili unasema, unayepishana naye wakati unapanda ndiye utakayepishana naye wakati unafanya nini? Unashuka. Kuwa mnyenyekevu katika hali zote za maisha. Isifike hatua ukajikuta kwamba kwa kuwa uko juu basi wale walioko chini hawana thamani yoyote. Kuna saa inakuja yule uliyemuona ana thamani yoyote akiwa chini, kuna saa inakuja atakuwa juu na wewe utakuwa chini. Jifunze kuwa mnyenyekevu. Nimesema jifunzeni kuwa wanyenyekevu. Mke wa Potifa akatamani kulala na Yusufu, lakini kwa sababu Yusufu alimjua Mungu anayemwabudu, alikataa kutenda dhambi ya kulala na mke wa Potifa. Lakini ghafla yuko gerezani sasa. Anapokuwa pale gerezani, ni kana kwamba anaingia gerezani kwa tukio la kusingiziwa. Hakufanya chochote mwanaume huyu, hakufanya chochote kijana huyu, lakini yuko gerezani. Kwa hiyo utagundua kisa cha Yusufu au maisha ya Yusufu ni maisha yako na ni maisha yangu pia. Kuna watu mmehukumiwa kwa kesi za kusingiziwa. Kuna wengine mmeadhibiwa kwa kusingiziwa. Lakini hizo ni nyakati katika maisha. Kuna wakati unacheka, lakini kuna wakati unahuzunika. Kuna wakati unaumia na kuna wakati unashangilia. Jifunze kuwa mvumilivu na jifunze kuwa mnyenyekevu katika nyakati zote za maisha. Lakini habari njema nyingine ni hii. Katika Mwanzo 39:21, Mungu alikuwa pamoja na Yusufu gerezani. Hamjanielewa. Mungu alikuwa pamoja na Yusufu gerezani. Umeona kuna mtu alikuwa amelala, ameshtuka akaamkia amina. Yusufu anamwabudu Mungu anayekubali kwenda naye mahali popote. Yusufu anamwabudu Mungu anayekubali kwenda naye shimoni, anayekubali kwenda naye katika maisha ya raha, na anayekubali kurudi naye katika maisha ya changamoto. Mchana wa leo natamani tumchague Mungu anayekubali kwenda na sisi mahali popote. Huyu ndiye Mungu tunayemwabudu. Yuko radhi kutembea na sisi mahali popote. Kama alitembea na Yusufu, hatoshindwa kutembea na wewe pamoja na mimi. Anapokuwa gerezani sana, ni kana kwamba tena yuko gizani. Machozi yanamtoka tena Yusufu, ni kana kwamba tumaini linapotea. Lakini hiyo habari njema imenifurahisha. Kuna mtunzi wa wimbo mmoja aliwahi kusema, machozi ni lugha ambayo Mungu anaielewa. Inawezekana unalia leo, lakini nataka nikuhakikishie, mimi ninaweza nisielewe machozi unayoyalia. Ninaweza nisitambue machozi unayoyatoa, lakini machozi ni lugha ambayo Mungu anaielewa. Mungu anaelewa unachokipitia. Mungu anajua gereza ulilomo. Ikiwa ni gereza la ugonjwa, anatambua. Ikiwa ni gereza la kukata tamaa, anajua. Ikiwa ni gereza la kushindwa mitihani, anafahamu. Lakini habari njema ni kwamba Hata tunapokuwa kwenye magereza kama hayo, bado yeye yuko pamoja na sisi. Unapotokwa na machozi, unapokuwa na machungu, tabu zimekuandama, umezunguka huku na kule, nataka nikuhakikishie bado Mungu yuko pamoja na wewe. Daudi anasema niende wapi nijifiche na uso wa Mungu? Nikienda milimani Mungu yupo. Hata nikishuka kuzimu bado yupo. Kwa hiyo hakuna unachokipitia Mungu asichokielewa. Yote unayoyapitia Mungu anayaelewa. Usikate tamaa. Wakati wake ni bora kuliko wakati wako. Subiria ahadi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Subiria ahadi ya Bwana. Yaani inawezekana leo unalia, lakini ninakuhakikishia sijui ni lini, sijui dakika gani wala ni saa gani, lakini Bwana ataweka kicheko katika maisha yako. Bwana ataweka afya njema katika ugonjwa unaopitia. Bwana ataweka furaha katika umasikini ulio nao. Bwana atakufanikisha katika masomo yako. Maana tunatambua hakuna tunachokipitia Bwana asichokifahamu. Kwa hiyo Yusufu anapokuwa gerezani, ninampenda kwa sababu kisa cha Yusufu kinanikumbusha mambo mabaya hayanipati kwa sababu mimi ni mbaya. Halo? Ai, kuna watu wamelala, yani wako serious, comfortable kabisa. Wamelala mbele za Bwana. Halo? Yaani mko serious, mmelala mbele za Bwana. Hapo unajua mwe serious, mimi niko kazini hapa mjue. Niko kazini natoka jasho. Nyie mkiwaga makazini kwenu mnataka watu wawe serious. Watu heshimiane, halo? Hebu tusimame kidogo, tusimame kidogo. Najua tumechoka, muda umeenda, lakini tusimame, tusimame. Aya, tuketi, tuketi, tuketi sasa. Nimeona wengine wamejinyoosha kabisa yani. Mwambie Mungu akusaidie usilale kwenye ibada. Ni aibu. Kazini kwako ulale. Ila ukifika mbele za Bwana unafanya nini? Mwambie Mungu akusaidie sana. Nimesema kisa cha Yusufu kinaniambia ya kwamba mambo mabaya hayanipati kwa sababu mimi ni mbaya, ila mambo mabaya yananipata kwa sababu niko kwenye dunia mbaya. Sasa jiulize, dhambi ya Yusufu ilikuwa ni nini? Hakutenda jambo lolote baya kwa ndugu zao, kwa ndugu zake, lakini ndugu zake wanamtendea mabaya. Kwa hiyo kumbe mambo mabaya hayanipati kwa sababu niko kwenye mimi ni mbaya, ila mambo mabaya yananipata kwa sababu niko kwenye dunia mbaya. Yaani hii ni kuambia kuweni makini wale mnaowasontea wenzenu vidole, mkidhani ya kwamba ninyi ni watakatifu kuliko wao. Dunia ndiyo mbaya, sio sisi ni wabaya. Hapana. Wakati fulani watu wanapotenda mambo, badala ya kuwaombea, sisi tunakuwa wa kwanza kuwashusha chini na kuwasontea vidole. Mungu atusaidie tukawe Wakristo ambao tutaimba katika wenye dhambi, mimi ni mkuu wao. Kuna mama mmoja, unajua mimi nawapenda wakina mama, maana huwa wana jicho la tatu. Achana tu na yale mawili haya, kuna lingine ambalo linaweza likaona kitu ambacho sisi wengine tusikione. Mahali fulani mama mmoja alikuwa na watoto wake walipita Pathfinder vizuri, wakapita Ambassador vizuri, ni wanaitwa watoto wa kanisani. Sasa huyu mama alikuwa na tabia ya kuwasonta watoto wa wenzake wanapofanya makosa. Sasa alikuwa na binti wa kike. Kwa hiyo binti akitoka shule anapokuja kanisani, mama anamwambia, mnamuona mwanangu amepita Pathfinder, ana tabia njema, ameenda yani vyama vyote kanisani amepita, ni mwema, mtazameni hata anavyovaa. Wakina mama wale wanasema saa yaja.
Siku moja binti ameenda shule akarudi, alikuwa anasoma chuo, amerudi kwa namna tofauti kidogo. Sasa nimewaambia wakina mama huwa wana macho ya kutazama mbali kuliko kawaida. Yule binti siku ya kwanza amefika kanisani, wamama wakamtazama wakagundua kuna shida. Ndio yule aliyekuwa Pathfinder, aliyepita ambassador, akaenda YA, mwimbishaji wa nyimbo za Kristo kanisani, ambaye mama yake alimsifia, akawa anawazodoa watoto wa wengine. Safari hii ametoka chuo, ana ujauzito. Hebu niambie mama, kama wewe utafanyaje kanisani? Utakaa? Kwa hiyo mambo mabaya hayatupati kwa sababu sisi ni wabaya, ila ni tuko kwenye dunia mbaya. Tuvumiliane, tuombeane. Bwana Yesu asifiwe. Tusiwe wepesi wa kuwasontea watu vidole. Na wengine tumeenda mbali, ni wageni wameingia tu kanisani, lakini kwa sababu ndio tumekaa humu kanisani kwa muda mrefu, utasikia hili kanisa hawaingii watu wa namna hii. Ngoja niwaambie, ukweli ni kwamba Yesu anampenda mwenye dhambi, anachukia dhambi. Ingekuwa Yesu anamchukia mwenye dhambi, tusingekuwa hapa. Maana ukweli ni kwamba unapomsonta mwenzako kidole kimoja, kuna vinne vyote vinakutazama, ujioni. Wengine mkiwa kwenye mabaraza mnasema afutwe, wakati wewe jana usiku tu umetoka guest na hamna aliyekutazama. Mungu amekuona lakini akakufungia akasema ni mwanangu, twende taratibu, saa inakuja utabadilika. Kwa sababu unavaa nguo ndefu ukadhani wanaovaa nguo fupi ni wadhambi sana. Hapana, inawezekana wewe ndio mchafu kuliko hata wao. Mungu akusaidie kuona mema kwa watu unaowatazama, maana anayebadilisha tabia sio wewe, ila ni Mungu wa wapi? Mungu atusaidie sana. Yusufu anapokuwa gerezani, ninampenda maana mazingira hayakubadili tabia yake. Aliendelea kutenda mema, aliendelea kuwasaidia wale wafungwa wenzake, aliendelea kuongea nao vizuri. Mungu akusaidie ili ya kwamba mazingira ulionayo au mazingira uliopo yasiathiri tabia yako. Kama ni Mkristo, dumisha Ukristo wako mazingira yoyote utakapokuwa.
Amen.
Kuna wengine wakiwa Katoro ni Waadventista wa Sabato, akiwa Kahama haumjui ni mdive au mpente, humjui. Akiwa hapa mtakatifu, afike pale Katoro Central, sio yule tuliyomuona wapi. Mwenyewe niwaambie, mazingira yasiathiri tabia zetu. Ikiwa wanakuita church boy au church girl, dumisha hiyo mahali popote utakapoenda. Ikiwa ni mwema hapa, mahali popote utakakoenda, acha mazingira yaathiriwe na tabia yako, sio mazingira yaathiri tabia yako. Yusufu anapokuwa gerezani, mazingira ya gereza yanaathiriwa na tabia yake. Watu wa gerezani wanampenda, anaongea nao vizuri, anawahudumia vizuri. Maana mtagundua anapokuwa gerezani kuna vijana wawili wanaota ndoto, waliokuwa watumishi wa mfalme. Na wanapoota ndoto, Yusufu anawaambia nielezeeni ndoto, pengine ninaweza nikawatafsiria. Yusufu anatafsiri ndoto za wale watu. Anamwambia mmoja, baada ya siku 3 utakufa, lakini mwingine baada ya siku 3 utarudi ikulu. Na kweli ndoto inatimia. Sasa Yusufu akamwambia, ndugu yangu, wewe utakayerudi ikulu, eh? Ikitokea umefika ikulu, ndugu yangu, nikumbuke. Niseme seme basi hata kwa mfalme tu, ili wakati utakapofika anitoe na mimi gerezani. Lakini hii ndume imetoka gerezani miaka 3. Ikasahau kama kuna Yusufu kule alimsaidia akatoka gerezani. Na ndio maisha ya wanadamu. Tuna kawaida ya kusahauliana, halo. Ila usiumie, kuna mtu umemsomesha, umemvalisha, umemlisha, lakini kuna wakati akifanikiwa anakusahau. Usiumie, tenda wema, nenda. Usingoje shukrani. Kuna mwingine analia, hey, mimi nimemsomesha, hey, sasa ili iweje? Ndio kaisha kusahau, utafanyaje sasa? Ndio maisha yetu. Tuna kawaida ya kusahau wale waliotuinua wakatuweka mahala. Tuna kawaida ya kuwadharau wale waliotugharamia. Kuna mtu alikuwa analala njaa kwa ajili yako. Wengine walikuwa wanakula dagaa na mlenda kila inayoitwa leo kwa ajili ya wewe kusoma, na sasa umefika mahala umekwisha wasahau. Hata Yusufu alisahauliwa. Mungu si Athumani wanasema Wala sio jioni. Mfalme akaota ndoto. Alipoota ndoto, yule bwana akakumbuka kuna kijana, miaka miwili imeishapita, ndipo anakumbuka kuna kijana aliwahi kututafsiria ndoto. Ndipo anaenda kwa mfalme, anamwambia mfalme, usihangaike, yuko kijana ambaye yuko gerezani ataweza kukutafsiria ndoto. Mfalme akamuita Yusufu. Yusufu sasa anatoka gerezani. Anapofika kwa mfalme, mfalme anamuelezea ndoto Yusufu. Mnakifahamu hichi kisa, kwa hiyo sitaenda ndani zaidi, mnakifahamu. Anapomuelezea zile ndoto, Yusufu anasema sasa nitakutafsiria ndoto, na anamwambia mfalme, ndoto uliyoiota imegawanyika sehemu kuu mbili. Moja kuna miaka 7 ya shibe na moja kuna miaka 7 ya njaa. Hiyo ndio ndoto uliyoiota. Potelea mbali hao ng'ombe uliowaona au masuke ulioyaona, yote yamegawanyika katika sehemu kuu mbili. Moja kuna miaka 7 inakuja ya njaa na miaka 7 inakuja ya shibe. Sasa Yusufu hakuishia kutafsiri ndoto. Akaenda an extra mile. Akamwambia mfalme, naomba nikwambie, usiishie tu kujua ya kwamba kuna njaa inakuja, ila jitunzie chakula katika kipindi cha miaka 7, ili kile kipindi cha njaa kitakapokuja wewe uwe na chakula katika maghala. Baada ya Yusufu kujiongeza, ndipo mfalme anatamka kauli ya kishujaa, tupate wapi mtu kama huyu? Na ndipo unapofika fungu la 41, sura ya 41, Farao anamwambia Yusufu, nimekuweka juu ya nchi yote ya nini? Ya Misri. Ngoja niwaambie wapendwa, kuna baraka hutazipata mpaka utakapojua kujiongeza. Ni mpaka utakapoenda an extra mile, kuna baraka utazipokea. Nje na hapo hutapokea. Mungu ametupatia uwezo wa ufahamu, ametupatia akili. Ifike mahala hata kwenye biashara yako jiongeze, kazini kwako jiongeze, maana ukweli ni kwamba kuna baraka hutazipata mpaka umejiongeza. Wenzako wanaenda kazini saa 2, wewe nenda saa 1. Wenzako wanafungua saa 12, fungua saa 11. Wenzako wanapanga nyanya sokoni hawazioshi, wewe osha, weka kwenye package. Hapo utapata baraka. Nje na hapo, pasipo kujiongeza, wapendwa, baraka zako utazikanyagia chini. Utakuwa ni mtu wa kulia. Hey, tunapangaga na watu hapa, mbona wao wanamuona yeye tu, hawanioni mimi? Ni kwa sababu hujui kujiongeza. Uko shule mwanafunzi, wenzako wanasoma masaa 2, wewe nenda soma 4. Go an extra mile. Kuna baraka hautazipata mpaka umejiongeza. Yusufu anapojiongeza, Farao anamuweka sasa kuwa waziri mkuu. Hebu ona, ametoka shimoni, ameenda utumwani, katoka utumwani, kaenda gerezani, lakini sasa hivi ni waziri mkuu. Yuko Mungu anayeweza kukutoa shimoni. Yuko Mungu anayeweza kukutoa gerezani. Yuko Mungu anayeweza kukutoa gizani na akakuweka mwangani. Huyo ndiye Mungu tunayemwabudu. Bwana Yesu asifiwe. Ni swala la nyakati. Leo hii uko shimoni, lakini nakuhakikishia wakati utafika utatoka shimoni. Leo hii uko gizani, saa inakuja utatoka gizani. Leo hii hauna matumaini yoyote juu ya afya yako, saa inakuja Bwana ataweka kicheko katika sura yako. Sasa Yusufu baada ya kufanya yote hayo, sasa ni waziri mkuu.
Maisha yamemnyokea tena kwa mara nyingine. Tusiwe wepesi wa kukata tamaa pale tunapopitia vipindi vigumu vya maisha. Tuamini yuko Mungu mbinguni ambaye jicho lake linatazama kila kona. Yusufu anapokuwa waziri mkuu, maisha ni kana kwamba sasa yamemnyokea na maisha yanaendelea. Lakini katika nyakati zote Mungu alikuwa pamoja. Sasa tumeshagundua kisa cha Yusufu ni kisa chako na changu, si ndio? Si ndio? Hiyo tumeisha fahamu. Kwa hiyo ukitazama maisha ya Yusufu unakuja kugundua aha, maisha ya Yusufu na ya kwangu haya tofautiani. Swali, je, maisha yangu na ya Yusufu ni maisha ya Yesu pia? Hilo ndio tunataka tujiulize jioni ya leo, mchana wa leo. Maisha ya Yusufu na ya kwangu ni kweli yanafanana? Je, na Yesu alipitia kama maisha ya Yusufu aliyoyapitia? Utakuja kugundua ndio. Ukisoma Mwanzo 37 fungu la 3, usiangalie kufungua Biblia maana hautaweza kwenda na kasi inayokwenda. Mwanzo 37 fungu la 3 anasema Yusufu alipendwa na baba yake. Ukisoma Mathayo 3:17, Biblia inasema Yesu naye pia alipendwa na baba yake. Mwanzo 37 fungu la 4 na la 5 anasema alichukiwa na ndugu yake Yusufu. Yohana 1:11 mpaka 13 anasema Yesu alichukiwa na ndugu zake. Neno linasema alikuja kwao wala walio wake hawakufanya nini? Hawakumtambua. Ukisoma Mwanzo 37:23 anasema Yusufu alivuliwa nguo na kuachwa uchi. Mathayo 27:28, Ijumaa ile kabla Yesu hajasulubiwa, naye pia alivuliwa nguo akaachwa uchi. Mwanzo 37:28 anasema Yusufu aliuzwa kwa vipande vya fedha 20. Mathayo 26:15 Yesu aliuzwa kwa vipande 30 vya fedha. Mwanzo 39:9 Yusufu alijaribiwa na Potifa lakini hakutenda dhambi. Mathayo 4:4 Yesu alijaribiwa na Shetani lakini naye pia hakutenda dhambi. Yusufu aliwekwa gerezani na wafungwa wawili, mmoja anauawa, mwingine anaokolewa. Yesu anawekwa msalabani na wahalifu wawili, mmoja anakufa, mwingine anaokolewa. Yusufu anaiokoa Misri kutoka katika njaa. Yesu anaiokoa dunia kutoka katika dhambi. Yusufu alifanywa kuwa kiongozi wa Misri. Yesu alifanywa kuwa kiongozi wa ulimwengu. Ni kwa jina lake pekee kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri ya kwamba Yesu ni nani? Yesu ni Bwana. Utagundua kisa cha Yusufu ni kisa changu na ni kisa cha Yesu pia. Kama Yusufu alivyowekwa shimoni, ndivyo Yesu pia aliwekwa kaburini. Na kama Yesu alivyokwenda kwa baba yake, kama Yesu alivyokwenda kwa baba yake, ndivyo mimi na wewe tutakavyopelekwa kwenye ule ufalme. Nataka nikwambie wapendwa, hatima ya maisha yako sio gereza. Hatima ya maisha yako sio kulia unakokulia. Hatima ya maisha yako sio kuhuzunika. Hatima ya maisha yako ni ufalme wa milele. Inawezekana leo kweli uko shimoni, leo unalia, maisha yamekugaragaza, lakini nataka nikwambie hatima ya maisha yako sio kuhuzunika unako kuhuzunika. Hatima ya maisha yako ni uzima wa milele. Waebrania 10:37 anasema bado kitambo kidogo, yeye ajaye atakuja na wala hatokawia. Ni kweli tuko kwenye dunia ya dhambi, lakini nataka kuambia bado kitambo kidogo. Ni kweli tunahuzunika, lakini nataka nikwambie bado kitambo kidogo, yeye ajaye atakuja na wala hatochelewa. Ni kweli uko gerezani, ni kweli unalia, ni kweli unahuzunika, lakini bado kitambo kidogo, yeye ajaye atakuja na wala hatokawia. Yohana katika kitabu cha Ufunuo anamuuliza malaika, malaika anamuuliza, Bwana, hata lini utaenda kuwatoa watoto wako? Yesu anasema bado kitambo kidogo, bado kitambo kidogo, ufalme unakungoja. Bado kitambo kidogo, gereza ulilomo muda si mrefu utatoka.
Bado kitambo kidogo, huzuni ulizo nazo zitakuwa ni furaha tele. Bado kitambo kidogo, yeye ajaye atakuja na wala hatokawia. Mtunzi wa wimbo alisema, taji mvikeni, taji nyingi sana, kondoo mwake kitini, Bwana wa mabwana, hata lini Bwana? Bado kitambo kidogo. Nitaonana na Yesu uso kwa uso kweli, siku ile shangwe tele, nikimuona Mwokozi. Mfalme yu mlangoni, ndiye aliyetufia, mara wote wampendao atawakusanya. Anakuja upesi, Yesu Bwana wetu. Msafiri mbali na kwao, alisema dhahiri, nitakuja tena. Bado kitambo kidogo, yeye ajaye atakuja na wala hatokawia. Watakatifu kesheni, nguvu za mbingu za songa, washeni taa tayari kwa kurudi kwake Bwana. Hata lini Bwana? Bado kitambo kidogo. Pengine ni saa ya kupambazuka, mishale ya jua ipenyapo giza, kwamba atakuja Yesu mtukufu awapeleke kwake. Hata lini Bwana? Bado kitambo kidogo. Piga panda ya makelele. Yesu anafanya nini? Yesu anafanya nini? Hata lini Bwana unauliza? Anasema bado kitambo kidogo. Nataka nikwambie, bado kitambo kidogo, huzuni tulizo nazo zitakuwa ni furaha tena. Bado kitambo kidogo, mahangaiko tulio nayo hatutakuwa nayo. Bado kitambo kidogo, maana asubuhi njema inakuja, ambapo lile wingu dogo kutoka mashariki litatokeza, na kundi la malaika pamoja na mwaliko watashuka wakiimba, mtakatifu, mtakatifu Mungu Bwana wa majeshi, mtakatifu, mtakatifu Yesu Bwana wetu. Wingu dogo litakuja pamoja na ile panda ya makelele, ambayo panda ya mwana inayoelezewa katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 4:16 italia, na makaburi yatafunuka. Wale ambao tuliwamisi kwa kitambo kirefu watafufuka. Na ninawaambia kitambo kidogo kitakuwa kimefika. Bwana atatuchukua. Wapendwa, tutapaa. Tutapaa. Nakwambia tutakwenda. Nakwambia sasa hivi tunakanyaga hapa chini, si ndio? Lakini nakwambia siku ukikanyaga ukajikuta huko hewani, huko mbinguni. Halo? Lakini ni mbingu gani? Huko tunakoelekea. Atakapokuja Yesu, atakapokuja atakuja na parapanda na jeshi la malaika watakuwa wakipiga tarumbeta. Lengo ni kutuchukua sisi tuliokuwa tunahuzunika, kutuchukua wote tuliokuwa katika giza, kutuchukua wote tuliokuwa katika ukame, tuliokata tamaa, matumaini hayaeleweki. Atakapokuja atatupatia vicheko. Wakorinto anasema atakapokuja atatua hapo hewani, na tutakapofufuliwa tutabadilishwa, miili ya kuvaa kutokufa tutapewa, na baada ya hapo wapendwa, tutaanza kupaa. Mimi nawaambia hiyo siku tutakayokuwa tukipaa tusijuane. Halo? Asije mtu aka Pastor Giza Maana itakuwa ni shangwe, itakuwa ni furaha, maana tumeachana na matatizo ya dunia. Na Yesu atatupeleka mbinguni. Nataka niwaambie, Yesu atakapokuja, yeye ndiye atakuwa kiongozi wetu. Alafu katikati pale tutakuwa tumekusanyika wale wote tulioishinda dhambi na tuliobadilishwa, tuliopewa miili ya kutokufa, na sasa tumepewa mabawa, tunapaa. Na nyuma malaika wapo wanaendelea kuimba mtakatifu, wanaendelea kuimba. Maana yake sisi tutakuwa ni watu special. Halo? Maana umeshinda dhiki ya dunia, na atakapokupeleka atakuzungusha katika masayari yote, atakupitisha, utatalii, na mwisho wa siku unaingia mbinguni. Na anasema katika mji ule barabara ni za dhahabu. Halo? Katika mji ule kuta zake ni za madini yasiyoelezeka. Kule hamna kifo, hakuna huzuni, hakuna atakayesema ya kwamba ninaumwa, hakuna kulia mbinguni. Itakuwa ni furaha. Kule mbinguni hakuna kupotezea simu za madeni. Halo?
Sasa hivi si kuna simu ukipigiwa za madeni unazipotezea? Mbinguni hakuna. Itakuwa ni shangwe, bahari ni ya kioo. Tutakaa na Bwana milele na milele. Milele ikiisha inaenda milele nyingine tena. Yaani ni milele na milele. Kwa nini? Dhiki zote zimekwisha, magereza yote yamekwisha, udhaifu tuliokuwa nao umekwisha. Unauliza hata lini Bwana? Anasema bado kitambo kidogo. Ni wangapi wanatamani kuwa katika mji ule? Kwa hiyo usisimame. Maana ukweli katika mji ule hatutakuwa na vilio tena. Na mwisho wa siku unakuja kugundua, aha, kama kisa cha Yusufu ni kisa changu, basi ni kisa cha Yesu pia. Na kama yeye aliyashinda majaribu, bado hata sisi tunaweza tukayashinda. Na nikwambie, hatima ya maisha yako sio kulia tunakolia leo. Hatima ya maisha yako sio kuhuzunika tunakokuhuzunika leo. Lakini hatima ya maisha yako ni uzima wa milele. Kabla hatujaomba, jana kuna watu walibatizwa, lakini kuna wengine leo waliosema na wanaosema, sitaki sikukuu za vibanda hizi zipite, sitaki. Inawezekana jana sikubatizwa, lakini leo ninataka niwe sehemu ya watu ambao watamlaki Bwana mawinguni. Nataka niwe sehemu ya watu watakaomkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Na unasema mchana wa leo, niko tayari kujitoa kwa ajili ya ubatizo. Tutakapokuwa tukiimba ule wimbo wa namba 174, wewe piga hatua uje mbele. Wachungaji wapo watakupokea. Maana hata wewe ufalme unakungoja pia. Hata wewe Kristo yuko tayari kukupokea. Wimbo namba 178, Ukingoni mwa Yordani. Wimbo namba 178, Ukingoni mwa Yordani. Ukingoni mwa Yordani. Ikiwa upo katikati ya kundi hili, unasema ni kweli jana sikuwa miongoni mwa watu waliobatizwa, lakini leo nipo na mimi ninatamani nimpokee Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Usiogope, piga hatua kuja mbele, maana hata wewe pia ufalme unakungoja. Tutaimba wimbo wa milele hata mbingu. Bara ile ina nuru, bara ile. Na hii haiendi kwa wanafunzi tu, hata kwa wale ambao sio wanafunzi. Hujawahi kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na mchana wa leo unasema niko tayari kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, hata kama sio mwanafunzi. Usisite, piga hatua kuja mbele. Na kama yuko mtu unaona anaogopa, mshike mkono, njoo pamoja naye. Katika barikiwe sana. Imba wimbo wa milele. Mungu awabariki sana. Nitapafikia lini? Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana dada. Ikiwa upo, usiendelee kusita, karibu. Mungu akubariki mama. Tutakaa pamoja Tutakaa pamoja na Yesu, tutaimba wimbo wa milele hata milele. Furaha yangu rohoni, furaha. Ikiwa upo tunapomalizia beti hili, usisite. Mwambie Yesu akupe ujasiri. Sia tutakaa pamoja. Je, yuko mwingine?
Hatutachafua, utamzumu ili nigawe hizi mic hapa.
Je, yuko mwingine ambaye Roho wa Mungu anasema na yeye? Ikiwa ukiwa huko mahali fulani na unatamani kuungana na kundi hili, wakati mwita mchungaji Tungaraza kwa ajili ya kutuweka mikononi mwa Bwana. Ikiwa uko miongoni mwa kundi hili na unatamani kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, usisite. Roho wa Mungu yupo kutupatia ujasiri. Wakati mchungaji atakapokuwa akiomba, usisite. Jisalimishe mapema, maana ufalme unakungoja.
Basi kinanda kikiwa kimetulia na kwaya wakiwa wanajiandaa, tuombe, then baada ya ombi tutakaa, alafu kwaya wataimba. Baba yetu, Mungu wetu mwema, Baba mtakatifu wa mbinguni, wewe uliye simba wa kabila la Yuda, ambaye uliuendea msalaba kwa ujasiri mkubwa, lakini ukafa kifo cha unyenyekevu kama kifo cha mwana kondoo. Tunakushukuru sana kwa namna pekee mchana wa leo, maana katika kambi hili simba wa Yuda umepata kudhihirika. Lakini asante katika miisho yake, maana msalaba wa neema umeinuliwa juu, ya kwamba asiwepo yoyote atakayekata tamaa, maana bado kitambo kidogo. Asante kwa sababu kwa neno hilo wapo watu wamesema, Baba, ndani ya hicho kitambo kidogo nasi tunaungana na lile kundi linalokungoja. Naomba Bwana ukawabariki, naomba Bwana ukawakumbatie, naomba Bwana ukawasimike sasa. Ninaomba mbingu zigonge muhuri katika vipaji vya nyuso zao, ya kwamba na wao kuanzia leo wamelibeba jina la Bwana katika maisha yao. Naomba Bwana ukawalinde watokapo na waingiapo. Baada ya kujitoa, wengine huenda katikati yao wana vita, wako wengine watoto wamebatizwa bila hata hiari za wazazi. Bwana, wanapoangalia kinachowasubiria wanainua vichwa kutazama juu na kusema, upo Bwana utakayepigana na kututetea. Naomba Bwana ukapate kuwatetea. Asante, maana wale wote watakao kungoja kwa subira, siku ile utakapokuja, miili ya kufa itavaa kutokufa. Sasa Baba, neno hili limeletwa kwetu kututia moyo. Maisha ni ya Yusufu, lakini ndiyo maisha yetu. Habari njema ni kwamba ndiyo alikuwa ni maisha yake Yesu Kristo. Sasa neno la mchana wa leo likapate kuwa ufunguo na habari njema kwa kila aliyelisikia, hata yule